Karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo nitakwenda kuelekeza jinsi ya kukata na kushona shingo ya V ya mpishano. Hili ni ombi la mpenzi mtazamaji, ameomba nielekeze jinsi ya kukata shingo ya V na kushona shingo ya V ya mpishano. Kuna aina tofauti tofauti za shingo ya V kama ambazo unaziona kwenye screen, lakini yeye ameomba nielekeze specific shingo ya V ya mpishano. Kwa hiyo hapa naelekeza jinsi gani ya kukata shingo ya V, na baada hapo nitaonyesha video jinsi ya kushona shingo hii ya V ya mpishano. Unachotakiwa kuwa nacho kwanza, unatakiwa uwe na kipande kama ambacho unavyokiona hapo. Hiki ni kipande changu tayari, kipande cha juu, au kama shingo hii unataka kushona kwenye kuberi, kwa hiyo na hakika utakuwa na kipande chako cha mbele cha kuberi. Baada hapo utapima upana wa shingo inchi 3 kama unataka shingo yako iwe ndogo, na utapima urefu wa shingo inchi 6 au inchi 7, lakini kwa mimi napima inchi 6. Baada hapo utapima nusu inchi kwa ajili ya upana wa shingo yako ya V, na baada hapo utaunganisha mstari kama ambavyo unaunganisha mimi. Ukimaliza hapo utakata kama ambavyo nakata mimi. Baada ya kukata, ukifunua kitambaa chako kitaonekana kama hivyo, na shingo yako katikati itakuwa na upana wa inchi 1. Ukipima hapo utapata inchi 1. Baada ya hapo utachukua vipande vyako ambavyo unataka kuweka au kushonea kwenye shingo yako ya V vyenye urefu wa inchi 8 na upana wa inchi 2.5. Vipande vyako vitakuwa viwili ambavyo utavikunja kama hivyo unavyoona mimi nakunja, na baada ya hapo utavinyoosha na pasi kwa ajili ya kuvishonea kwenye shingo yako ya V. Tumemaliza kukata shingo hii ya V, sasa twende tukaone jinsi gani ya kushona shingo hii ya V. Upande wa kushona tayari nina vipande vyangu viwili ambavyo nimeshavinyoosha na pasi. Kinachofuata sasa tutapima inchi za kushonea. Kwa hiyo tutapima robo inchi vipande vyote viwili. Kwenye shingo tutashona kwa robo inchi, na hapo utapima robo inchi ili kuhakikisha kwamba kipande chako na shingo yako vinakwenda sawa. Kwa hiyo utapima robo inchi kama ambavyo ninapima mimi, na kinachofuata utaangalia video hii jinsi gani ninavyofanya na wewe utafanya hivyo hivyo. Utaweka kipande chako kama ambavyo unaniona mimi naweka, na baada ya hapo utashona hadi kwenye alama ambayo tumeiweka, ambayo alama hii inaenda sawa na alama ya kwenye shingo yetu ya V. Utashona kama hivyo upande mmoja, na baadaye utakuja kushona upande wa pili hivyo hivyo. Kwa endelea kuangalia. Baada ya kumaliza kushona vipande vyote viwili, sasa utakata kama ambavyo unaniona mimi nakata. Hakikisha kwamba hukati sehemu ambayo umeshona. Utakata kama hivyo hadi pale ulipoishia kushona, na baada hapo utageuzia vitambaa vyako kwa ndani ili upate kushonea. Kufanya hivyo, tafadhali endelea kuangalia jinsi gani inavyofanya. Baada ya kumaliza kushona utakata kama hivyo, au kama una overlock utaweka overlock. Kwa baada ya kumaliza hapo, shingo yetu ya V itaonekana kama hivyo. Kinachofuata sasa tunakwenda kugongea kushonea nyuzi kwa juu ili kiweze kukaa sawa. Na huu ndo mwisho wa kuonyesha video hii ya jinsi ya kukata shingo ya V ya mpishano. Kama una swali lolote, tafadhali niandikie chini ya comment, na kama una shingo yoyote ambayo unataka kuelekezwa, pia usisahau kuniandikia chini ya comment. Usisahau kulike video zangu, kushare, kudownload na kusave ili niweze kuupload video nyingine nyingi.
Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi tafadhali subscribe ili usipitwe na video nyingine zinazofuata. Asante.